Sometimes watu kuja kwangu wananiuliza, Mabeta, hii nyumba unalipa pesa ngapi? Nakwambia ukweli ama saa zingine na exaggerate pia ndio unitambue. Juu unajua mimi lifestyle ni ya Msomali na Mjaluo combined. So mzee ananiambia, Mabeta, hizo pesa zote, hii nyumba ni kubwa sana na uko peke yako, si utafute hata nyumba ndogo. Na nyamaza tu, lakini najiuliza kiroro. We unajua mimi ni kuna time nilikuwa nalalanga kwa mabasi. Kwa mabasi. Naenda kulala kwa mabasi especially kama ni season ya mvua. Unaona hapo downtown Tao, kuna kuanga na hizi gari za Mombasa zenye zinakuanga zimepakiwa, maybe imeingia usiku saa 4, inafaa kutoka kesho asubuhi. Hizo basi sasa zinakuanga na kuna mtu mwenye anakuanga amepewa kazi ya kuzichunga, alafu kama tuseme for example basi imeingia saa 4 usiku inafaa kwenda asubuhi, inahitaji ifagiliwe, kama kuna mahali kunahitaji kuoshwa, maybe kuna mtu alikuwa ametapika. So kwa kila basi kuna kuanga na mtu ako assigned hiyo kazi. Anajituma jituma hapo alafu anakanjwa zake hata kama ni soo 3. Sasa hao watu sana sana juu wao ni watu wa kukesha, either maybe ako kijaba ama amedoze, wanaingianga kwa basi hapo juu ako na kifunguo. Unajua mzee ukienda umpige chwani ama so na una place ya kulala, anakuacha unaingia kwa basi, unaenda huko ndani unatafuta kiti mahali unajiekelea una doze. Unaweza amua uende huko nyuma kabisa kwa ile kiti mrefu ulale hivi across mpaka asubuhi. Unalala hapo. So kuna time mazee mimi nilikuwa naendanga na wadunga chuani. Mimi sana sana ni chuani, na mdunga chuani ananiachia nalala. Maybe umezunguka, ushalewa, kunanyesha, hutaki kwenda kulala kwa veranda, unasema wacha uende umedi hapo kwa basi kama kuanzia saa 7 usiku mpaka kitu kama 6 ndo upande Uhuru Park. So saa zingine mi mkinionanga tu niko extravagant, sio kupenda kwangu, ni mateso yenye imenifanyikia hii town bwana. Saa zingine mtu anakujanga anaangalia blessing yangu, anaona hiyo blessing ni kama nina abuse. Ninakumbuka tu kuna time hiyo blessing saa hii ilikuwanga ni prayer natamani. Yaani kuna wakati mimi nilikuwa natamani tu maisha ya nyumba tu. Na mimi hata dreams zangu hazikuanga ati kuishi bed sitter, sijui one bedroom, sijui kwa bungalow. Juu kama saa hii mimi dream yangu ni kuishi kwa bungalow. Bonge la bungalow kumamake. Na huko gated community na huko. Hiyo time dream yangu ilikuwanga tu kukuwa na single room, hata kama ni ya mabati. Na kama mattress tu, yani tu nikuwe na place naweza ita home, mahali nikikuja nafungua hivi naingia kwangu. Hadi saa zingine natokanga na huko nje, nakuja nafungua naingia, nacheki tu keja yangu hivi walai venye inakaa, natoka nje tena, niingie tena tu niamini ni kwangu. Yaani hadi nakuanga mesmerized na blessings za God kwa life yangu bana. Alafu saa zingine kukinyesha, nikiwa tu kejani hivi, nasikianga nimeget hadi emotion, hadi saa zingine na feel kulia jo. Nikiimagine kuna wasee sahii kunanyesha, ako nje mazee hana place ya kulala. Sahi at least unajua kuna ile yenye unanyeshewa ukienda home, unajua nikifika home nitachange nguo, nipike kama ni kichai nini kitu kaa hiyo jo. Imagine wewe umesimama umejikinga mvua na watu stage, watu ni kupanda wanapanda matu wakienda mtaani, lakini wewe unabaki tao jo. Haujui utadozi wapi jo, kwa mvua jo. Alafu sasa hiyo wacha nikwambie, usingizi si mama ya mtu. Usingizi ikikam imekam. Imagine sasa hiyo hata kama kunanyesha, tulikuwa tunalalanga kwa veranda, unapata veranda ni iko hivi. Sasa juu mko wengi, hamwezi lala hivi, mnalala hivi kwa width which is short. So that means mwili yako kuanzia hapa kurudi hivi uko kwa veranda. Lakini kuanzia hapa kuteremka huku uko nje ya veranda. Yaani wewe umefunika tu kichwa, alafu umejiwekea nylon paper juu. Unajiekelea hapo mazee na una doze na unazima na unaenda kabisa mpaka unaanza kuota ukiwa milionea. Alafu ukiamka asubuhi kuanzia hapa kwenda hivi umetota maji mbaya, umenyeshewa yako yote. Lakini bado ulidoze tu juu usingizi ikikam imekam juu. So mimi I'm so grateful. Yaani hii nyumba yangu kama kuna kitu natambua naipenda sana. Juu hapa ndio nakujanga when I'm having a good day, when I'm having a bad day, when everything is not working out, when everything else is working out. Alafu now that, right now that I'm sober, I'm even able to enjoy this house more. Yaani at least sahii natumia rent yangu bana. Anyway, I am here to brag about God. We kama unaona naringa, Uko na roho mbaya. Sanitize your heart. But I am here to motivate someone kwamba maisha inaweza change, yani. Haijalishi season uko season gani ya life, but seasons zote huwa hazifanani, sawa? Maisha huwa inabadilika. Na ikikubadilikia, usikule blessings zako na uoga ukijificha ficha ati unaogopa ukipost utasema una floss. Ama ati ukisema unakula nyama utasema unaringa. The same way unateseka hatujali. Hiyo time na wewe pia enjoy blessings zako bila kutujali, sawa? Mabeta once said,